Basi ngoma hatua nzuri ya pili inaanza. Osinachi anakuja kujikuta huyu binti anajitokeza tu mbele yake, anaomba msaada. Kumbe huyu binti ni jini na binti ametumwa kuja kummaliza udada Osinachi. Basi binti akawa anabadilika tu kuja kwenye hali ya ushetani, unaambiwa da, ilikuwa sio poa, unaambiwa. Basi dada Osinachi akawa anashangaa tu. Osinachi akawa anamwambia udada, unajua mimi sikuogopi hata kidogo. Anamwambia ushetani, unajua mimi sikuogopi hata kidogo, yani siogopi chochote kile hapa msituni. Mara ghafla huyu binti jini akawa anabadilika kuwa kunguru. Basi Osinachi akawa anashangaa kinoma, unaambiwa. Cha kwanza, embo subscribe channel, alafu karibu kuutazama huu mchezo mzima, hatua yake nzuri ya pili. My nickname, mimi naitwa Robote, na lil name, mimi naitwa Come On, you know my name, mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma inaanza, udada jini akawa anamtisha kinoma Osinachi kwamba udada jini yeye anataka kummaliza kabisa bibi Osinachi, lakini Osinachi yeye akawa haogopi, unaambiwa. Osinachi akawa anasema huu msitu ni mali yake kwa sababu huu msitu ulikuwa ni mali ya mababu zake. Basi mara ghafla udada jini, dada akawa anabadilika tu na kuwa kunguru, dada anakimbia, unaambiwa. Lakini bibi Osinachi akawa anasema mimi bado siogopi chochote kile, mimi siogopi chochote kile kwenye huu msitu kwa sababu huu msitu ni mali ya mababu zangu. Na baadaye yule dada jini akawa anakuja kwa huyu shetani huku msituni, na jini akawa anakuja kumweleza huyu shetani kwamba nimepambana kinoma na Osinachi, lakini Osinachi anasema haogopi chochote kile. Osinachi anasema haniogopi na wala hakuogopi huyo shetani. Basi ubinti jini akawa anakuja kutoa ripoti kwa huyu shetani kwamba nimepambana kinoma na Osinachi, lakini Osinachi haogopi chochote kile, na Osinachi akawa anataka kuniua. Baadaye basi nikaa nabadilika kuwa kunguru na kimbia. Mama shetani baada ya kusikia hizi taarifa, shetani akawa anapata hasira kinoma, anasema udada Osinachi, nyi tulieni, udada Osinachi mimi nasema nitampata tu. Basi yuko upande wa pili ni kwa huyu mzee. Huyu mzee yeye huwaga anamtetea kinoma malkia ili malkia aendelee kuwa mfalme. Huyu mzee mzuri ambaye anamlinda malkia, basi akawa anakuja kuitwa na huyu mzee hatari, na huyu mzee hatari akawa anampa pesa kiasi kama cha naira milioni 3 hivi. Huyu mzee hatari anakuja kumwambia huyu mzee mzuri, we mzee mzuri, cha kufanya we kamata hizi pesa, alafu nenda akamwambie malkia aachie kile kiti na kile kiti aniachie mimi, sawa eh? Basi mzee mbaya yeye anapambana kinoma kuhakikisha kwamba anakibeba kile kiti cha malkia, anakuja kumuonga pesa huyu mzee mzuri ili mzee mzuri aende akamwambie malkia aachie kiti. Lakini huwezi kuamini huyu mzee mzuri yeye akawa anagoma kabisa kubeba pesa za huyu mzee mbaya. Basi akawa anagoma, akawa anasema huwezi kuwa mfalme, na kuwa mfalme wewe si haki yako. Manake yule mama malkia mume wake ndiye alikuwa mfalme, na baada ya mume wake kupoteza maisha yeye anaendelea kuwa malkia. Kwa hiyo wewe mzee hauna haki ya kuwa mfalme. Basi mzee mbaya akawa ana mind kinoma. Mzee mbaya akawa anakasirika makasiriko ya dunia nzima, anasema amnijui sasa, anasema nitakuwa mfalme kwa namna yote ile. Ngoja. Upande wa pili ni kwa mume wake na Osinachi. Basi mume wake na Osinachi anakuja kufungua hapa dukani, anashangaa tu kuna huyu rafiki yake amekuja hapa dukani kwa mume wake na Osinachi, alafu mshikaji yeye kafungua duka, huwezi kuamini kabeba vitu anakula tu. Basi mume wake na Osinachi akaa anakasirika kinoma, yani wewe umefungua duka langu alafu umebeba vitu unakula tu, ngoja yani leo nitakukanda mpaka uniambie umefunguaje hili duka wakati mimi nilikuwa nimefunga. Basi upande wa pili ni kwa huyu shetani. Huyu shetani akaa anakuja kwa huyu mzee, anakuja kumwambia we mzee, nilikupa kazi ya kwenda kumzuia binti yako Osinachi, lakini cha ajabu we mzee hauna adabu kweli, yani unashinda kumzuia binti yako Osinachi. Ona mpaka sasa hivi nashinda kukipata kiti cha malkia, na hii yote ni kwa sababu wewe unashindwa kumzuia ndugu yako Osinachi. Na mzee mchawi akawa anatishwa kinoma na huyu shetani, lakini mzee mchawi akawa anasema nimepambana kinoma na binti Osinachi, lakini binti Osinachi ye hataki kabisa kunielewa, labda uniongezee nguvu, niongezee nguvu alafu mi niende kwa ajili yake, we niongezee nguvu ili niende nikapigane naye. Na umama shetani kweli akawa anamuongezea nguvu huyu mzee, na huyu mzee mchawi akawa anasema sasa naenda kumalizia mbali Osinachi. Na Osinachi yeye anazidi kuzama kwenye msitu ile tayari kabisa kwenda kugema juisi ya mtende.
Mara ghafla huyu mzee mchawi akaa anakuja kujitokeza tu kwa udada Osnach, na mzee mchawi sasa hivi ameshapewa nguvu kama zote na ule shetani, anataka kuja kummaliza Osnach. Na mzee mchawi akaa anamwambia dada Osnach, dada Osnach, yani ni bora uondoke hapa msituni, manake hii leo nimekuja kukuua. Lakini dada Osnach akawa haogopi hata kidogo. Dada Osnach anatishwa kinoma na huyu mzee mchawi. Mzee mchawi anasema amekuja kumuua Osnach kama Osnach hataki kuondoka hapa msituni, lakini Osnach akawa anagoma, akawa anasema huu msitu ni mali ya mababu zake na Osnach ana haki kuwa kwenye huu msitu. Huwezi kuamini, mzee mchawi akawa anaandaa makombola ile tayari kabisa kumpiga udada Osnach, lakini dada kila akipigwa kombola, huwezi kuamini makombola ya kichawi hayafanyi kitu. Mzee kila akimpiga Osnach, huwezi kuamini nguvu zake za kichawi hazifanyi kazi kabisa kwa Osnach. Na mzee mchawi akaona usinitanie, mzee mchawi akawa anatoweka. Basi mzee mchawi anakuja hapa kwenye miungu yake, na mzee mchawi akaa naomba aongezewe nguvu kwa hii miungu. Mzee mchawi anasema naomba niongezewe nguvu jamani miungu, manake kuna binti ananiletea masiara. Basi baadaye mzee mchawi kweli akaa anaongezewa nguvu, na binti Osnach yeye anazidi kuzama msituni. Mara ghafla bibi Osnach akaa anakuja kujikuta anakuja kutokezewa tena na huyu mzee mchawi, na mzee mchawi anataka kummaliza kabisa bibi Osnach. Basi hapo ndio pakawa patamu kinoma, lakini mzee kila akimpiga Osnach, wapi mzee anashindwa kabisa kumpata Osnach, na baadaye mzee akawa anatoweka tu, lakini Osnach akaona usinitanie wewe mzee na kutafuta. Basi Osnach akawa anawasha moto, alafu anakuja kumkamata huyu mzee. Unaambiwa Osnach alimpelekea mikono huyu babu, unaambiwa Osnach alimpelekea viganja huyu mchawi. Huyu mchawi mbona leo alisoma namba? Mchawi alipelekewa moto wa dunia nzima. Yaani bibi Osnach hacheki na yoyote yule. Hii leo alimfunga huyu mzee mchawi, akasema we leo utakuwa wa mfano. Wewe leo utakuwa wa mfano, kwa nini unanizuia mimi kuingia kwenye msitu ambao ni mali ya babangu? Na mzee mchawi akawa anafungwa kamba kila sehemu ya mwili wake. Alafu dada Osnach anakuja kumwacha tu mzee hapa katikati ya msitu, mzee kachoka kinoma. Upande wa pili ni ikulu kwa Malkia. Malkia akawa analala, lakini huyu dada shetani ye anakitaka kinoma hiki kiti cha Malkia. Basi shetani akawa anakuja kuingia hapa ndani kwa Malkia, na shetani anakuja kukamata moto, anamtupia udada Malkia. Shetani anapambana kinoma na Malkia. Shetani anahitaji kumua huyu Malkia ili shetani akamate hiki kiti cha Malkia. Da, maskini ya Mungu, Malkia leo akawa anapigwa moto na huyu shetani. Malkia hii leo alikuwa anapelekewa moto na huyu shetani. Mara ghafla huyu shetani akawa anamaliza kabisa huyu Malkia, na shetani akawa anaikamata nafsi ya Malkia anaitoa kwenye huu mwili wa Malkia, na shetani basi akawa anacheka kinoma, anasema ulikuwa unajidai una nguvu, haya nguvu zako ziko wapi? Basi upande wa pili ndio kwa huyu mzee ambaye anahitaji kuwa mfalme baada ya kusaidiwa na ule shetani. Mzee akiwa hapa chumbani akawa anakamata ikikio na anatazama ipicha ya Malkia. Mzee anasema nakumalizia mbali Malkia sasa. Malkia, mimi nakumalizia mbali kama jinsi ambavyo niliua watoto wako na jinsi ambavyo nilimuua mmeo. Mimi ndio nahitaji kuwa mfalme pale, halafu na ule shetani wa kike ndiye ambaye atakuja kwa mfalme. Basi mzee anang'ang'ania kinoma kwa mfalme na ule shetani wa kike ndio awe malkia. Basi mzee akaa anasema nakumaliza kabisa malkia. Mzee akaa anakamata ipicha ya malkia kama anaichoma moto kiuchawi hapa ndani. Na huku ikulu kwa malkia, basi wazee wazuri wakawa wanakuja kupewa taarifa, malkia hali yake ni mbaya, ni kama vile kapoteza maisha. Basi wazee wazuri wakawa wana wasa kinoma wafanyaje, manake malkia kapoteza maisha kwenye mazingira tatanishi. Wazee wazuri wenyewe wakawa wanawaza tu. Wazee wazuri hata hawajui wafanyaje, manake wanamuona malkia ni kama kapoteza maisha hapa ndani. Basi wazee wazuri ile wanafikiria tu, hata hawajui wafanyeje hapa ndani. Upande wa pili ni kwa mume wake na Osnach. Basi jamaa anajua kabisa mke wake kaenda kule msituni kwenda kugema juisi ya mtende. Jamaa kawa anawasa kinoma mke wake, sijui kama atarudi salama, manake kule msituni binti alishakanywa kwamba kuna mashetani, lakini binti Osnach yeye kaenda. Jamaa akawa amekaa hapa nje anaomba tu kwa miungu, miungu imsaidie mke wake Osnach arudi. Mara ghafla akaa anashangaa mke wake Osnach anakuja kurudi, na cha ajabu Osnach amekamata moja kati ya fimbo ya mzee mmoja mchawi. Mume wake na Osnach akaa anashangaa tu, mke wangu, mke wangu, hii fimbo ya mzee mchawi umetolea wapi? Kwanza binti akawa anamtisha kwanza mshikaji hapa, mshikaji akawa anaogopa kinoma. Kumbe dada Osnach amempiga kinoma ule mzee mchawi na amemnyang'anya hii fimbo ya kichawi ambayo ilikuwa inampa kiburi ule mzee mchawi. Na basi binti akaa anazama ndani na hii fimbo, lakini mara ghafla Osnach akaa anakuja kupewa taarifa na umshikaji, na umshikaji akaa anakuja kumwambia Osnach, huwezi Kuamini Malkia ameshapoteza maisha. Osnach akawa anasema hapana, Malkia hawezi kufa wewe. Osnach akawa anatoka nduki nduki na ile anafunga safari ile tayari kabisa kwenda ikulu kwa Malkia kumtazama nini kinaendelea. Basi huku upande wa pili kwa wazee wazuri, kumbe hawa wazee walipewa pesa, na baada ya kupewa pesa wao wenyewe wanakuja kutoa taarifa kwa huyu mzee ambaye alikuwa anahitaji kuwa mfalme kwamba tayari Malkia ameshapoteza maisha. Kwa hiyo mzee wewe jiandae kuwa mfalme. Da, huwezi kuamini, moja kati ya wazee wazuri wenyewe amebeba pesa, na baada ya kubeba pesa basi wamecheza dili ili Malkia apoteze maisha, na tayari wakawa wanakuja kwa huyu mzee mbaya, wanakuja kumwambia huyu mzee hivi karibuni tu utakuwa mfalme. Na upande wa pili kwa Osnach akawa anakuja ikulu, anakuja kushuhudia kweli Malkia inaonekana kafa, lakini Osnach akawa anaona hapana, Malkia hawezi kupoteza maisha kirahisi namna hii. Malkia, kifo chako sio cha halali. Malkia, kuna watu wamekufanyia mchezo. Dada Osnach akawa anapambana kinoma hapa ndani. Dada Osnach akawa anafosi kinoma kumsaidia Malkia. Basi akawa anamgusa Malkia, mara ghafla bibi Osnach anapigwa kama moto hivi, halafu Osnach akawa anadondoka tu, na udada Malkia kama kuna namna hivi akawa anazinduka. Na upande wa pili kwa mume wake na Osnach, naye pia akawa anashtuka, akawa anahisi kama mke wake Osnach kuna tukio limemkuta. Basi jamaa akawa anazinduka tu, anasema nahisi kabisa mke wangu Osnach kutakuwa kuna kitu kimemkuta. Na huku upande wa pili kweli Malkia akazinduka baada ya kusaidiwa na Osnach. Malkia amesharejea tena kuwa mzima. Na huku upande wa pili kwa huyu mama shetani, mama shetani akaa anakuja kwa huyu mzee ambaye anahitaji kuwa mfalme. Mama shetani akaa anakuja kutoa taarifa kwamba amini msiamini, mama Malkia ameshafufuliwa tena. Malkia amesharejea kuwa mzima, na ambaye kamsaidia Malkia ni dada Osnach. Basi udada shetani akawa anakasirika kinoma. Yaani huyu dada shetani anasema Osnach anijui, Osnach anijui, Osnach nitampata tu, ngoja niende kwanza msituni nikaongeze nguvu. Mama shetani akaa anakuja huku msituni amekasirika. Mama shetani akaa amekuja huku msituni ana hasira, anasema yani Osnach nitampata tu, Osnach ananifanyia ujinga mimi, ngoja. Yani mama shetani huku msituni, mama yeye akawa anaendelea kulani tu, anasema hanijui mimi Osnach, yani nasema lazima niwe mfalme na Osnach atakufa hivi karibuni tu. Basi upande wa pili kweli udada Osnach kamsaidia Malkia, akawa anatoka huku upande wa juu ikulu anakuja kushuka hapa chini sebreni. Watu hawaamini hapa ikulu. Udada Osnach, dada Osnach kapambana kinoma, dada Osnach kapambana kinoma, dada kafosi kinoma, kamsaidia Malkia. Lakini Osnach hali yake ni mbaya hadi sio kawaida, manake katumia nguvu kama zote kumsaidia Malkia, katumia nguvu kama zote kumsaidia Malkia. Basi mume wake na Osnach akawa anaingia hapa ndani ikulu, anamkuta mke wake Osnach hali yake ni mbaya kweli kweli, na dada Osnach basi akawa anakumbatiwa tu na mmewe, manake dada Osnach kafanya kazi ngumu kinoma ya kumfufua Malkia, ilikuwa sio kazi ya kitoto. Na huku upande wa pili kwa ule mzee mchawi, baada ya kufungwa msituni na kupigwa kinoma na ule dada Osnach, sasa hivi mzee anajikongoja tu, hali yake ni mbaya kinoma. Mzee anahangaika tu anajikongoja, mzee hata ajui afanyaje. Mzee akawa anasonga mbele kwa shida kinoma. Mzee basi taratibu akawa anajikongoja, anazidi kusonga mbele, hali yake ni mbaya hadi sio poa. Upande wa pili ni kwa huyu mzee ambaye anahitaji kukamata kile kiti cha mfalme na yeye awe mfalme. Mzee akawa anaweka kikao na wazee ambao kawaonga pesa ili wazee wafanye jambo wamuue Malkia. Sasa cha ajabu wanakuja kupewa taarifa kwamba Malkia sasa hivi kashafufuka na ambaye kamfufua Malkia ni dada Osnach. Na wazee wakawa wanaweka kikao hapa ndani, basi wamfanyeje dada Osnach? Wazee wanajadili kinoma hapa ndani, hawajui wafanyaje. Wazee wanawaza tu tumfanyaje udada Osnach? Yaani udada ni binti mmoja mdogo tu, lakini hizi nguvu wanatoa wapi? Na wazee wenyewe wakawa wanapanga mbinu ili wamalize kabisa bibi Osnach. Wazee wakawa wanajadili tu, yani binti Osnach lazima tummalize. Na baada ya mkutano hao wazee wachawi baadaye wakawa wanaondoka. Upande wa pili ni kwa Osnach. Mume wake na Osnach akawa anamuuliza, hivi mke wangu umewezaje kukamata fimbo ya ule mzee mchawi? Manake ule mzee anaogopeka hapa kijijini, yule mzee kila mtu anamuogopa. Lakini cha ajabu mke wangu umerudi na fimbo ya ule mzee. Imekuwaje kwaje mke wangu mpaka umerudi na fimbo ya ule mzee? Yaani imekuwaje kwaje? Manake ule mzee kila mtu hapa kijijini anamuogopa. Yule mzee ni mchawi kinoma. Ila cha ajabu wewe umeweza kwenda kule msituni na umempiga ule mzee, na baada ya kumpiga mzee umerudi na fimbo yake. Umewezaje mke wangu? Mke wangu mimi nakuogopa ujue. Lakini udada Osnach akawa anasema mimi siogopi chochote kile. Mimi najua kabisa hiki ambacho anafanya ni haki yangu. Manake ule msitu ni mali ya mababu zangu unajua. Basi huko ni upande wa pili kwa mzee ambaye yeye anahitaji kuwa mfalme. Sasa akaa anakuja hapa ndani anajiuliza, Na ile anauliza kwamba shetani wake kwamba binti Osinachi, huyu binti Osinachi ana nguvu gani? Binti Osinachi ana uwezo gani mpaka ameweza kumfufua malkia? Nataka nijue huyu binti ana uwezo gani na ili nimuue. Ye mzee anatamani kinoma kuja kwa mfalme, lakini hana haki ya kwa mfalme. Mzee akawa anaendelea kufanya uchawi hapa ndani ili ajue bibi Osinachi anatumia nguvu gani, na akishajua anatumia nguvu gani, huyu mzee amalize kabisa Osinachi. Mzee akawa anaendelea kufanya uchawi tu hapa ndani ili baadaye amalize Osinachi. Na huku upande wa pili kwa hawa wazee, mara ya kwanza walikuwa ni wazee wazuri, lakini sasa hivi wameshapewa pesa na yule mzee ambaye anahitaji kukamata ufalme, na hawa wazee wanakuja kumwambia Malkia, Malkia, wewe ndiye ambaye ulimuua mmeo na wewe ndiye ambaye uliamua kuwaua watoto wako na ili baadaye ukamate ufalme. Lakini mama akaa anasema hapana, mimi nilikuwa nampenda kinoma mme wangu na nilikuwa nawapenda watoto zangu pia. Hata sijui ni nani ambaye kaniulia mme wangu pamoja na watoto wangu. Wazee wakawa wanaendelea kumlaumu Malkia kwamba Malkia amehusika na kifo cha mme wake pamoja na watoto, lakini Malkia akawa anagoma. Upande wa pili kwa Bibi Osinachi, Bibi Osinachi huwezi kuamini mme wake na Osinachi ameshamkimbia Osinachi. Manake nadai ya kwamba udada Osinachi, udada ni mchawi. Basi mme wake ameshamkimbia dada Osinachi na akasepa. Dada Osinachi kakaa hapa nje anawaza tu, anasema huwezi kuamini, yani hata mme wangu ambaye mimi nilikuwa nampenda kinoma naye pia kashaniacha. Sijui kwa nini kanifanyia hivi huyu mwanaume, yani hata sielewi. Lakini mimi nitaendelea kusimamia haki, mimi nitaendelea kupambana na nitaendelea kuwa mkweli, kwa sababu msitu ni mali ya mababu zangu na malkia ndiye ambaye anapaswa kuwa malkia pale Ikulu. Hakuna mtu ambaye atabeba kile kiti cha malkia Ikulu. Mara ghafla baadaye akaa anakuja huyu mzee ambaye kanyang'anywa fimbo na Osinachi. Mzee akaa anakuja kumwambia Osinachi, Osinachi, nimekuja hapa tuzungumze mazungumzo ya amani, naomba rejeshe ile fimbo yangu. Unaona hichi kidubwana? Hiki kidubwana kinaashiria amani. Basi naomba rejeshe ile fimbo yangu ya kichawi. Osinachi akaa anamwambia huyu mzee, wewe mzee ni kuokotee mawe, wewe ni mwendawazimu we. Kudadadadeki Osinachi akawa anatoa ndala, akawa anamtoa nduki huyu mzee. Mzee akawa anakimbia tu. Huwezi kuamini huyu mzee alikuwa mchawi, lakini sasa hivi mzee hana nguvu kabisa, anatembea huku mtani, hana ujanja wote ule. Mzee anatembea tu huku mtani sasa hivi hana jeuri yoyote ule. Na huyu mzee akawa anakuja hapa dukani kwa mume wake na Osinachi. Basi kumbe huyu mzee na mume wake na Osinachi kumbe hawa wawili kama kuna namna hivyo anajuana. Basi mzee akawa anamwambia mume wake na Osinachi kwamba nenda pale nyumbani kwa mke wako Osinachi, mke wako kaninyang'anya fimbo yangu ya kichawi. Sasa nenda pale kwa mkeo, nenda kaniletee fimbo yangu ya kichawi. Kumbe huyu mume wake na Osinachi na huyu mzee wanajuana, na wenda wote ni kundi moja. Na mume wake na Osinachi akawa anasema sasa duka langu sijafunga, nitaachaje wazi? Lakini mzee mchawi akawa anasema wewe nenda kanibebee ile fimbo yangu ya kichawi, mimi nitakulindia duka, mimi nabaki hapa. Kanibebee kwanza ile fimbo yangu ya kichawi, manake mke wako kashanyang'anya. Na huko ni nyumbani kwa bibi Osinachi. Akawa anakuja mshikaji mmoja hivi yupo na gari. Mshikaji akawa anakuja kumwambia Osinachi, Osinachi bosi wangu anakuita, amenituma na gari nije nikubebe nikupeleke mjengoni kwake. Osinachi akawa anamuuliza mshikaji, huyo bosi wako ni nani? Lakini mshikaji akawa anasema Osinachi usijali, wewe utamuona bosi wangu, ila amenialika tu nije nikubebe. Basi kweli dada Osinachi akawa anakuja kuingia kwenye gari ile tayari kabisa kwenda kumtembelea bosi wake na huyu mshikaji. Kumbe bosi wake na huyu mshikaji ni huyu mzee ambaye anahitaji kuwa mfalme, wakati kuwa mfalme si haki yake. Na huyu mzee ndiye ambaye alikuwa anaongea na kile kioo cha kichawi kule ndani kwamba huyu mzee anahitaji kummaliza kabisa udada Osinachi. Mzee akawa anapigiwa simu kwamba dada Osinachi ameshakubali anakuja hapa mjengoni. Basi mzee akawa anasema sasa huu ndio muda wa kumuua Osinachi, huu ndio muda wa kumalizia mbali kabisa dada Osinachi. Ngoja aje, ngoja aje hapa ndani ajichanganye kitamlamba. Na huyu mzee akawa anakamata hizi pesa, anasema nakamata hizi pesa nataka nimpe Osinachi. Osinachi atakavyokamata tu hizi pesa, atakavyokubali kubeba hizi pesa, basi Osinachi atakuwa ameshakufa na mimi ndio nitakuwa malkia. Yani akikubali tu kubeba hizi pesa, basi Osinachi atakufa. Na huku dada Osinachi yupo kwenye gari, na hii ni safari ya kuja mjengoni kwa huyu mzee. Basi bibi akiwa kwenye gari akawa anapigiwa simu na mume wake kwamba yule mzee mchawi ambaye umemnyang'anya fimbo yake amekuja kunitisha dukani, amesema ataniua, labda la sivyo nije nimbebee fimbo yake nikampelekea yuko pale dukani. Lakini mke wake akawa anasema hapana, usibebe hiyo fimbo na kwenda kumpa yule mzee, manake hiyo fimbo ni fimbo ya kichawi na huyo mzee huwa anaitumia kufanya mambo mabaya. Basi mme wangu usije ukaenda kumpelekea hiyo fimbo. Lakini mshikaji akawa anasema mke wangu, mimi naenda kubeba hiyo fimbo na naenda kumpelekea. Si mshikaji akawa anaingia hapa ndani chumbani akamata hii fimbo ili akamrejeshea yule mzee mchawi. Oya mshikaji, mme wake na Osinachi kilichompata mshikaji alikula shoti, unaambiwa mshikaji alikula shoti za dunia nzima hapa mjengoni, akawa anadondoka tu. Na huku dada Osinachi tayari ameshakuja Kwa huyu mzee hapa mjengoni, na huyu mzee basi akaa anamsifia Osnach kwamba najua ni bibi ambaye hauogopi chochote kile. Sasa binti Osnach, mimi nataka nikupe ofa ya pesa, manake najua binti wewe hauogopi chochote kile, nataka nikupe ofa ya pesa, manake binti Osnach wewe ni bonge moja la jasiri, tofauti na mabinti wa sasa hivi. Kumbe huyu mzee hii pesa yeye ameshaweka mtego kwamba binti akibeba tu hii pesa binti anakufa, unaambiwa. Binti Osnach akawa anagoma kwamba hawezi kubeba hii pesa. Mzee akawa anatumia mbinu za kichawi kumshawishi binti abebe pesa, lakini binti akawa anagoma. Binti amekubali kunywa kinywaji tu cha huyu mzee, lakini kubeba pesa binti amegoma. Na Osnach akawa anasema mzee, mimi naondoka, na mzee ofa yako mimi siwezi kukubali. Basi mzee, mimi naondoka tu kwa heli. Mzee akawa anambembeleza kinoma Osnach kwamba Osnach usiondoke, Osnach ngoja kuna kitu nikakubebea kule upande wa juu, embo subiri kabla haujaondoka. Mzee akawa anapandisha huko upande wa juu gorofani, kuna kitu anasema anataka kumbebea dada Osnach. Kumbe huyu mzee anataka kumuua huyu dada Osnach. Basi mzee akawa anakamata bunduki ile tayari kabisa kumuua Osnach. Maskini ya Mungu, dada amekaa pasibreni hata hajui. Mzee huku juu naambiwa anataka kukoki chuma ili amuue Osnach. Mara ghafla basi maandishi akawa yanapita na tunaambiwa tuitazame hatua nzuri ya tatu. Mimi najua una hamu ya kuitazama hatua nzuri ya tatu. Cha kufanya embo subscribe channel, manake hatua nzuri ya tatu inakuja hivi karibuni tu. Na dondosha komenti yako pia, niambie vipi huu mzigo wa filamu ni unyama mingi ama mzigo wa filamu sio unyama mingi? Dondosha komenti yako niambie vipi huu mzigo wa filamu ni vibe mingi sana ama mzigo wa filamu sio vibe mingi sana. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here. Mwah.